Kwa sifa zile alizokuwa nazo, kwa aina ya kikosi walichonacho, pengine kuna mtu ambaye anaweza akavaa viatu vya Khalid Aucho ndani ya Yanga kwa hivi sasa na maisha yakaendelea, ama akiondoka ni pengo ambalo halizibiki.
Kikawaida Musa Mkwaju, wachezaji wa kariba ya Aucho ni ngumu sana kupata warithi wao, ama unasema ule mbadala wao ni ngumu, sio kazi nyepesi kulingana na historia aliyokuwa nao na Yanga kwa kipindi alichokuwa nao, lakini kwa mafanikio ambayo amesaidia kwa hapa Dar es Salaam Young Africans, kwa maana ya domestic, mashindano yote ya ndani, ligi pamoja na makombe mengineyo, lakini participation yake kwenye michezo ya kimataifa nayo imefanya Yanga kufikia sehemu gani. Hivyo ndio vitu ambavyo unaviangalia na kusema tunaanza kujiuliza hayo maswali, ni mchezaji gani mmoja mmoja ndani ya ligi ambaye unaweza kusema huyu anachukua viatu vya Khalid Aucho na anaendeleza kazi kubwa ambayo Khalid Aucho anakuwa alianza na ameiacha ndani ya Yanga.
Alifaa.
Kwa hiyo katika misingi hiyo unagundua kwamba Yanga wana kazi kubwa sana kumpata mbadala wake, kwa sababu umeuliza swali kuhusu ndani ya kikosi cha Yanga wenyewe hapo
Yes. Je, kuondoka kwa Aucho ndani ya Yanga kuna mtu ambaye anaweza akafeel your role?
katika kikosi cha kwanza, yani katika kikosi ambacho kinaanza, si ndio, ama sema ile squad nzima ya Yanga, kuna wachezaji mmoja mmoja ambao unaweza kusema huyu akiweka katika nafasi ya Khalid Aucho, yeye ataifanya kazi bora katika swala la kupiga pasi. Hiyo nampa Duke Abuya. Lakini katika swala la tunasema zile duels, changamoto zile, namna kuzikabili zile challenges na wapinzani, kazi kama hiyo unaweza ukampatia Mudathir Yahya. Kwa hiyo Yanga katika kikosi chao ukimtoa Khalid Aucho, hawana mchezaji ambaye atakuwa amechukua hizo quality mbili kwa wakati mmoja na akazifanya kwa usahihi, kwamba wachezaji waliokuwa, viungo waliokuwa nao ambao wanaweza kucheza dimba la chini, wote wanafanya kazi moja ambayo Aucho anaweza kuifanya, lakini anaweza kaijumlisha na kazi nyingineyo. Kwa hiyo Abuya ni swala la pasi, yuko vizuri, anaweza kafanya huo mchezo wa kupiga pasi kama alizokuwa anazipiga Aucho kwa ubora ule ule, lakini hataweza kuwa na nguvu ya kuwin hizo duels kwa nguvu, ama tunasema kuzipokea hizo pressure za timu pinzani kwa kiasi kikubwa, na kuwa na utulivu ambao alikuwa nao Aucho kwenye engo hiyo. Lakini kwenye engo ya hizo kusema kuwin hizo duels, kupambana na wachezaji wa timu pinzani kwa dakika zote 90 za mchezo, kuwa na stamina ya kutosha kwenye hilo eneo, na muamini Mudathir Yahya, lakini hata kuwa na uwezo wa kusambaza pasi ambazo ni sahihi kwa wenzake kwa muda wa dakika 90, timu ikaendelea kuwa bora kwa namna hiyo. Kwa hiyo katika kikosi cha kwanza, katika kikosi chao wanao wachezaji, lakini itabidi waanzishe wote kwa wakati mmoja ili wapate quality ya mtu huyu mmoja.